Angalia maneno kamba ila ni hapo na Brian. Hapo zamani ulikuwa unasikia mzazi anakuambia, nenda kama tuko ukaambiwe uwekewe sukari na majani. Nikuja nipike turungi. Ukanize kujani. Na sasa unapoenda kuomba neo ima mwimbikie neo ima mwimbikie majani na sukari. Sasa unatoka unasikia akisema mako kwenda kuishi. Hiyo ni kama majani. Anakuwekea sukari na majani. Sasa nataka kuongelelea juu ya kijana mmoja aliambiwa na Yesu, leo nakuja kula kwako. Ũmũthĩ nĩũkĩte oya naku nakula pamoja na wewe. Ai. Ũmũthĩ ni ya nyumbani yaku, leo nakula kwako. Hiyo natumai hata hiyo mmejua ni nani huyo, mmejua ni nani na kitabu kipi. That is from the book of Luke chapter 19. Huyo jamaa alikuwa mtoza ushuru, na siku moja Yesu akaenda Yeriko, na kwa sababu ya his characteristics he was short. Like he is short like unaambia mtu ni mfupi kama
Nyundo.
Mwana kutovekia fulana maandiko nasema Yesu akaingia Yeriko, naye alikuwa anapita katikati ya huo mji. Tazama, palikuwa mtu mmoja mkuu wa watoza ushuru, naye alikuwa tajiri. Ai, jina lake Zakayo. Yeye alikuwa akijitahidi kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini kutokana na umati mkuu wa watu hakuweza, kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo. Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu. Kwa Kiingereza inaitanga sycamore. Kwa hiyo akatangulia hivyo. Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu, kwa sababu angeipitia njia ile. Hapa tunaongelelea juu ya kuwa na tamaa ya kitu fulani. Hiyo sio mada, mada nitawapea. Kuwa na tamaa ya jambo fulani. Huyu Zakayo alikuwa na imani na alikuwa anataka kuona Yesu. And he had a certain characteristics. He was too short in such a way that hawezi ona Yesu kwa sababu ya ufupi wake. Tuanzie sasa mhubiri. Yesu akaingia Yeriko, naye alikuwa anapita katikati ya huo mji. Tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu wa watoza ushuru, naye alikuwa tajiri, jina lake Zakayo. Yesu alipokuwa anapita mle Yeriko, palikuwa kijana mmoja kwa jina Zakayo, na alikuwa mfupi, yule ambaye alikuwa anataka kuona Yesu, ajue Yesu ni wa aina gani, ajue Yesu anakaa namna gani, ajue yale matendo huyu mtu anafanya, anafanya akitumia nguvu gani, anafanya akitumia nguvu za nani, na huyu Yesu ni yupi, hakuwa amewahi muona. Sasa yeye kwa sababu alikuwa mfupi, and due to the congregation, na kwa sababu huo ufupi wake hawezi ona Yesu akiwa huko ndani, yeye akakimbia mbele, akaenda akapanda juu ya mkuyu, the sycamore tree.
Yesu naye akatembea, akatembea, anapopita akafika kwa huo mkuyu, akatazama juu, akamwita Zakayo, Zacchaeus, shuka. For today I have to eat together with you. Leo nala pamoja na wewe kwa boma lako. Hao watu ambao Zakayo alikuwa anakimbia mbele, they can act as your barriers in your life. Wakati ambapo unataka kumwona Yesu, huenda imani yako ndio iko chini ama imepungua, unafaa kutafuta njia ama namna ya kumtafuta huyu Yesu. Ama kama unataka kumwona, unatafuta njia yoyote ile ama mbinu yoyote ile unajua ambayo unaweza mfikia Yesu. Zakayo alikimbia juu ya mti. Kama ni wewe unaomba, kama ni wewe unafunga, kama ni wewe unatafuta mbinu yoyote ile ambayo utakapofanya ama ifuata utapatana na yule Yesu. Zacchaeus, ile kuna hapo kuna a very good word ilitoka kwa Yesu, shuka. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajua ako juu ya mkuyu. Hata kabla ya kufika hapo alikuwa anajua. Naye Zakayo kwa kuwa alikuwa amejitolea, alikuwa mtoza ushuru, alikuwa tajiri, akashuka tu vizuri. Tuendelee maandiko, ingilia hapa kidogo. Akashuka ndiposa waende pamoja na Yesu. Yesu alipofika pale chini ya huo mkuyu, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, theea nthi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Some hapo chini. Hivyo Zakayo akashuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa. Watu wote walipoona hivyo wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kuwa mgeni wa mtu mwenye dhambi. Wakati ambapo Yesu, maandiko yanasema Yesu hakuja kwa sababu ya wale walio kwa eneo kama ama walio kwa mwangaza, bali alikuja kwa wale walio kwa giza.
Ala
Nao hapa watu wananung'unika wakiuliza, mbona ameenda na huyu mtu ama kwa huyu mtu aliye mwenye dhambi, anatoza watu ushuru. Naye huyo jamaa akasema, ushuru yangu yote kwa wale wote ambao niliibia nitawarejeshea. Akamatungia na Yesu akala pamoja naye. Teach now. Wakati ambapo unataka kufanya jambo fulani kuhusu uungu na unaona kuna kizuizi, tafuta mbinu yoyote ile ambayo itakufanya upatane na huo ufalme ama ufanye lile jambo ambalo unataka kufanya ndani ya uungu. Usiseme ati kwa sababu I'm too short, wacha nikae hapa nione kama atapita. Hapana, tafuta njia yoyote ile. Huenda ni imani imepungua, tafuta njia ya imani kuinuka, tafuta njia yoyote ya kutafuta huyu Yesu. Halo, halo.
Mm.
Watu wengi, less than 15 minutes. Watu wengi makusango, they give up wanapoona ni kama huyu Yesu ashughuliki na wao. Hapana, usife moyo hata wakati ukiwa namna gani. Wakati ambapo umeamua kufanya jambo fulani na unaona ni kama kuna pingamizi, jitolee, ng'ang'ana. Huyu Zakayo aling'ang'ana akapanda juu ya mkuyu. Narudia tena pale kuhusu imani. For example, no kwitha mwikio wiku kukuviva si kukuviva ukuviwoka kunaweza kuwa hata imani yenyewe inapungua, na hapo tunasema unaweza kuwa mfupi.
Ama matendo yako imeenda nje na huku, unapoirudisha pia ni kama hiyo njia ya kumtafuta Yesu. Tuko pamoja? Being persistent. Kavuku twasoma ka Blossoms. Kila wekie kĩla nekie. Be persistent. Resian was so persistent. He was very persistent. Kana was persistent. Hata ukisikia mtu akikwambia namna gani na umepanga jambo lako, ndũkasyoke ĩtina, usirejee nyuma ama uangalie kando. Manda hapo tuongelee persistence. Unaweza weka persistence. Acha niseme tu persistence. Hiyo ndio sijui kama inaweza ingia hapo, nisiharibu Kiingereza. Persistence. Kujitolea, hata mambo ikiwa namna gani, unasema, "Hili nitafanya." Manda ndio hiyo. Hili nitafanya. Zakayo akasema, "Nitaona Yesu hata na mambo ikiwa namna gani. I have to see Jesus." Akakimbia juu ya mti. Wewe unapofanya ama unapopanga jambo lako, unapokuwa unataka kulitimiza, be persistent kwa hilo jambo lako. Usianze kusema ati, "Oh, kuna hili, kuna hii pingamizi, kuna hii ingine." Jitolee na Yesu atakuonekania kwa miungu yetu. Increase your height. Nini? Tuombe, nishatamatisha.